Takase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Natumai ya kwamba ungependa kubarikiwa, lakini hebu nikuulize swali. Kwa nini ubarikiwe? Unataka kubarikiwa kwa nini? Kunaye mtu katika Biblia ambaye alikuwa amebarikiwa sana. Tutaona alibarikiwa kwa nini. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 kifungu cha kwanza hadi cha 4. Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Mungu ananena na Ibrahimu na kumwambia ya kwamba atambariki, atamfanya kuwa taifa kubwa na atamfanya yeye mwenyewe kuwa baraka. Yaani atambariki ili naye Ibrahimu awe baraka. Bwana Mungu alimbariki Ibrahimu. Hebu tusome Mwanzo mlango wa 24 kifungu cha 34 na cha 35. Akasema, mimi ni mtumwa wa Ibrahimu, na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu. Amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Huyu ni mtumishi wa Ibrahimu, anasema ya kwamba bwana wake, yani Ibrahimu, amebarikiwa sana. Anasema amebarikiwa, akawa mtu mkuu, akawa na kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu, ana watumwa na wajakazi. Yani huyu ni mtu ambaye amebarikiwa sana. Na tunaposoma neno hili na kusikia vile Ibrahimu alikuwa amebarikiwa, akawa amebarikiwa na fedha na dhahabu, nasi pia tunatamani sana kubarikiwa kama yeye. Unasikia mtu akiomba na kusema, Bwana, nakuomba unibariki, unibariki kama vile ulivyombariki Ibrahimu. Nibariki na ng'ombe, hata kama hutanipa ng'ombe wengi kama Ibrahimu, nipe angalau ng'ombe wawili na unipe kondoo. Na hata siombi unipe kondoo wengi, ukinipa kondoo 20 nitashukuru sana. Yaani tunataka tubarikiwe na mali, tuwe watu matajiri, watu wenye mali nyingi. Ibrahimu alibarikiwa na akawa tajiri, akawa mwenye mali nyingi. Na ukiendelea usome Mwanzo mlango wa 14 kifungu cha 14, utasikia ya kwamba Ibrahimu alikuwa na watumwa wengi. Alikuwa na watumwa 318 ambao walikuwa wamefundishwa kupigana vitani, na hao walikuwa vijana ambao walikuwa wamezaliwa katika nyumba yake. Hebu fikiria, huyu ni Ibrahimu. Anawatazama hawa vijana 318 wakizaliwa katika nyumba yake, na yeye mwenyewe hana mtoto. Na sijui kama unajua maana ya jina Abramu. Jina Abramu maana yake ni baba mkubwa. Huyu ni mtu ambaye anaitwa baba mkubwa, na katika nyumba yake kuna watoto wengi sana ambao wamezaliwa lakini si wake. Huyu ni mtu ambaye ana mali nyingi lakini hana mtoto. Na huyu Abramu, wakati ulifika na jina lake likabadilishwa akaitwa Ibrahimu. Na Ibrahimu maana yake ni baba ya umati mkubwa wa watu. Yaani anaitwa baba ya umati mkubwa wa watu na hana mtoto hata mmoja. Unaweza kufikiria vile Ibrahimu alivyojihisi akiwa anaitwa jina Ibrahimu na hana mtoto. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 kifungu cha 2 hadi cha 4. Abramu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abramu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Ibrahimu alikuwa tajiri mwenye mali nyingi, lakini kwake mali haikuwa baraka kubwa. Baraka kubwa kwa Ibrahimu ilikuwa mtoto, na ndiposa tunamuona akimuomba Mungu ampe mtoto. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu aliyasikia maombi ya Ibrahimu na akampa mtoto. Akampa mtoto ambaye jina lake lilikuwa Kucheka. Alimpa mtoto ambaye jina lake ni Isaka, na Isaka maana yake ni kucheka. Ibrahimu akawa mtu mwenye furaha, akawa alikuwa anacheka tu, akawa amebarikiwa na baraka kubwa, akapewa mtoto. Isaka akakua, naye akapewa watoto wawili, akapewa Yakobo na Esau. Yakobo naye akabarikiwa, akawa na wana 12 ambao walikuja kuwa guzo la taifa la Israeli. Mmojawapo wa watoto hao 12 alikuwa Yusufu. Tumesoma na kuona ya kwamba Ibrahimu alikuwa tajiri aliyekuwa na mali nyingi, lakini huyu mtoto Yusufu aliuzwa na ndugu zake na akapelekwa Misri na hakubeba kitu. Yaani akaenda Misri na hakubeba hata kondoo mmoja wa Ibrahimu. Alienda akiwa bila chochote. Alipelekwa Misri akiwa mtumwa, lakini Mungu kwa neema akambariki, akawa prime minister katika nchi hiyo, na Mungu akambariki, akamtumia kuwapa watu wa dunia yote chakula. Yaani Yusufu ambaye hakutoka nyumbani na chochote, akabarikiwa, naye akawa baraka kwa dunia nzima. Akatumiwa na Mungu kuwapa watu wa dunia yote chakula. Sasa tunamuona Ibrahimu akiwa amebarikiwa sana, na hata mtoto kutoka katika uzao wake amekuwa baraka kwa dunia nzima. Hebu tuendelee tusome kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 kifungu cha 12 na cha 13. Na jua lilipokuwa likichua, usingizi mzito ulimshika Abramu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abramu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Kwani ni nini kinafanyika? Si tumekuwa tukimuona Ibrahimu akiwa mtu tajiri, mtu ambaye amebarikiwa sana. Sasa ni nini kimefanyika? Kwa nini watoto wake wawe watumwa na wateswe muda wa miaka 400? Watoto wa Ibrahimu walienda Misri na wakateswa kwa muda wa miaka 400, wakawa watumwa. Na walipokuwa watumwa walikuwa wanadharauliwa sana na Wamisri. Na kwa hivyo lilikuwa jambo gumu sana kwa Muisraeli kumuoa Mumisri. Na tena naye Mmisri lilikuwa ni jambo la aibu kwake kumuoa mtumwa. Yaani kukawa na chuki kati ya Waisraeli na Wamisri, na kwa sababu ya uhusiano huo mbaya wakawa hawakuoana. Ni Waisraeli wachache sana ambao walioana na Wamisri. Tena kwa sababu walikuwa watumwa na walikuwa wakisimamiwa ili wafanye kazi ya utumwa, hawangeweza kutoka nje na kuoana na jamii zingine. Huko nje kulikuwa na Waamori, Wajebusi, Wakanani na mataifa mengine. Na kwa sababu ya utumwa wa Israeli hawangeweza kutoka nje na kuoana nao. Kwa hivyo Waisraeli wakaoana wao kwa wao, wakazaana, wakaongezeka na mwishowe wakawa taifa. Mpango wa Bwana Mungu ulikuwa Waisraeli wawe taifa, na katika taifa hilo Masihi aje ili alete wokovu. Kwa hivyo Waisraeli wakiwa katika nchi ya Misri wanakutana na changamoto, wanapata shida, wanapitia katika dhiki, lakini wanakutana na hayo yote kwa sababu Bwana Mungu anawatengeneza kuwa taifa. Wakati mwingine wewe mtoto wa Mungu utakutana na changamoto, utapata shida, utapitia kwenye dhiki, lakini hayo yote hayatakujia kwa sababu eti Mungu anakuchukia. Bwana Mungu anakupenda. Na wakati mwingine unapitia katika mambo magumu ikiwa njia ya Bwana Mungu kukubariki. Hebu sikiliza vile Bwana Mungu alivyomwambia Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 kifungu cha 14. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Waisraeli hawakufanya kazi bure katika nchi ya Misri. Bwana Mungu aliwalipa kwa njia zake. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 12 kifungu cha 35 na cha 36, utasikia ya kwamba Waisraeli walipokuwa wakitoka Misri, Wamisri waliwapa fedha na dhahabu na vitu vya thamani. Kusudi la kuwa katika nchi ya Misri ni ili Bwana Mungu awafanye kuwa taifa. Hebu nisome tena Mwanzo 12 kifungu cha 2. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Waisraeli walipitia kwenye dhiki na Bwana Mungu akamfanya Ibrahimu kuwa taifa kubwa. Na pamoja na kufanywa taifa kubwa, Ibrahimu alipewa jina kubwa. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza kifungu cha kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Huyu ni Mathayo anaandika na kumuita Bwana Yesu mwana wa Ibrahimu. Masihi Yesu, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, anaitwa mwana wa Ibrahimu. Hili ni jina kubwa sana. Na kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, dunia nzima imeletewa wokovu. Wewe na mimi tumeletewa wokovu. Wale ambao tumemwamini Bwana wetu Yesu Kristo, tumeupata wokovu na tumebadilishwa, tumefanyika watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu na sisi ni watoto wa Ibrahimu. Tumebarikiwa kupitia kwa Ibrahimu. Bwana Mungu alimwambia Ibrahimu hivi, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika Ibrahimu, kupitia kwa mwana wa Ibrahimu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, dunia yote inabarikiwa. Ibrahimu amebarikiwa ili awe baraka, awe baraka kwa dunia nzima. Neno la Mungu katika waraka kwa Wagalatia mlango wa 3 kifungu cha 6 hadi cha 9 linasema ya kwamba sisi ambao tunamwamini Bwana Yesu, sisi ambao ni watoto wa Mungu, sisi ni watoto wa Ibrahimu. Kupitia kwa Ibrahimu tumebarikiwa. Lakini kuna jambo ambalo Ibrahimu alikuwa afanye ili abarikiwe. Bwana Mungu alimwambia hivi, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ibrahimu alitakiwa afanye hivyo ili abarikiwe. Na neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 kifungu cha 4 tunasikia hivi: basi Abramu akaenda kama Bwana alivyomuamuru. Ibrahimu aliambiwa aende na akaenda. Alifanya hivyo kwa imani, alitii kwa imani. Na neno la Mungu katika waraka kwa Waebrania linatuambia imani ni nini. Hebu tusome waraka kwa Waebrania mlango wa 11 kifungu cha kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ibrahimu hakumuona Mungu kwa macho ya mwili, na Ibrahimu hakuziona zile baraka ambazo Mungu alimuahidi. Na tena Mungu alimuamuru aende katika nchi fulani, nchi ambayo hakuwa ameiona. Lakini hata hivyo, Ibrahimu alitoka kwa baba yake na akaenda. Alikuwa na hakika ya mambo ambayo alikuwa akiyataraji, mambo ambayo hakuyaona kwa macho. Alisema katika moyo wake ya kuwa yapo. Ibrahimu aliamini, alimtii Bwana Mungu kwa imani. Ili ubarikiwe, unastahili kumtii Bwana Mungu kwa imani. Umpokee Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako kwa imani. Ukishampokea Bwana Yesu, umtii, uongozwe na Roho Mtakatifu kwa imani. Wewe mtoto wa Mungu ni mbarikiwa, umebarikiwa na unabarikiwa. Na Mungu anakutendea hayo ili nawe uwe baraka kwa wengine. Hebu hesabu baraka ambazo Bwana Mungu amekubariki nazo. Pengine Mungu amekupa mali. Je, unaitumia mali hiyo kuwa baraka kwa watu wengine? Pengine Mungu amekupa kipaji, pengine amekupa hekima. Tumia mambo hayo na uwe baraka kwa wengine. Na wewe mtoto wa Mungu, Bwana Mungu amekubariki kwa neno lake. Una neno la Mungu. Lieneze neno hilo na uwe baraka kwa watu wengine. Umebarikiwa ili uwe baraka. Kunayo hadithi ya kijiji ambacho kilikuwa na shida sana. Katika kijiji hicho watu walikuwa na shida za aina zote. Watu wengine walikuwa ni wauaji, wengine ni wezi, wengine walikuwa wachawi, na ni watu ambao walikuwa na chuki sana, walichukiana. Watu wa kijiji hicho wakawa na magonjwa ambayo hayakueleweka, na wakawa kila wakati wanaomboleza kwa sababu wengi wao walikufa. Shida zikawa nyingi, na hata wengi wakadhani ya kuwa walikuwa wamelaaniwa. Wakati walipokuwa na shida sana, mtu mmoja alienda kuwatembelea. Huyo mtu akawa amebeba kitabu na akawa amewaletea habari njema. Huku akiwa na kitabu akasema, hili ni neno la Mungu na nimewaletea habari njema. Kusema hivyo, kusema hili ni neno la Mungu, mtu mmoja akashika kitabu hicho na akaanza kukila. Kuona hivyo akapigwa na mshangao, akasema, hey, usikule kitabu, wacha, usikule, wacha, goja, wacha kula kitabu. Akawasomea neno, akawahubiria, akawaelezea, na wengi wakaokoka. Na walipookoka, maisha yao yalibadilika. Watu ambao walikuwa wezi wakabadilika, watu ambao walikuwa wauaji wakabadilika, wachawi wakabadilika, wakawa watu wenye upendo na wakaishi kwa amani. Watu ambao walikuwa wakidhani ya kuwa wamelaaniwa wakawa sasa wamebarikiwa. Hayo yote yakafanyika kwa sababu mtu ambaye alikuwa amebarikiwa alikuja kuwa baraka. Akawa amebarikiwa ili awe baraka. Ibrahimu alibarikiwa ili awe baraka, na kwa kweli tumemuona akiwa baraka. Nawe umebarikiwa ili uwe baraka. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.
Mwokozi Yesu, ninakusifu jina